Karibu ZECO, kituo cha huduma kwa wateja. Welcome to ZECO Call Center. Kwa Kiswahili bonyeza 1. For English press 2. For improving our services, all calls are recorded.
Habari za muda huu, mtu wa simu zako huduma kwa wateja. Naitwa Saula Supira, naongea na nani?
Halo,
Unaongea na Jawahir from Mbuyu Mnene.
unaongea Jawahir.
Karibu tusaidie tafadhali.
Sawa, sisi huku umetuzimia umeme the whole day kuanzia asubuhi mpaka jioni. You guys hamjajali na joto hii iliyokuwepo. And then sasa hivi usiku mnatuzimia tena. What are you guys meaning? And tomorrow Monday tunaenda kazini, we are human beings. Mnatuletea power, power is just poor. Mnatuachia sasa hivi alfajiri umeme uko mdogo like this much. Are you even human beings? Nyinyi mna ubinadamu gani nyinyi? Eh?
Mr. Jawahir, tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza.
Misifahamu what kind of usumbufu. Mbona nchi za watu haitokee upumbavu? Nyinyi mnataka tuishi vipi? Si binadamu mnatutreat oh, wanyama. Huyo mnyama huwezi kumtesa hivi siku nzima. Ya Rabbi, subhanallah, joto kama nini, there's no power, mtu unastahimili, unawashiwa few hours alafu wanakuzimia tena. Na on top of that tunakulipeni for umeme, hata hamtupi bure, basi tupeni bure, mtutese this much. Tukulipeni wapuuzi nyie, mule munye kwenu na maflashi mpige, wapuuzi wakubwa, mle bure. Alafu sasa hivi mtuone hivi mtuzime umeme, tuna umeme mnatugea bure nyie mahanisi, eh? Nakuulizeni, mnatupa bure, mnatutesa this much, eh? Kama hamwezi kazi semeni bwana, weko watu wengine, sio mnakaa makazini huko mnapewa na mavyeo alafu hamyawezi. Mahanisi wakubwa nyie, mnatutesa this much, eh? Kwani sisi sio watu? Mtu unamstahimilia siku nzima hupigi simu. Sasa hivi alfajiri saa 11 ni hamna cha ubinadamu. Nyie binadamu gani nyie? Alafu unaniambia tustahamili usumbufu, ungestahamili uhanisi huu? Umekaa hapo unapata AC tu ofisini, afu unaambia stahamili usumbufu, usumbufu. Wewe bwana umekaa na maisha yako hapo, ungekuja huku huku ukastahamili na wewe usumbufu, afu ungejua. Nakwambia ni huu umeme uwasheni, mazali tunalipa, uwasheni. Kazi kuchukulia pesa zetu real quick, mnachukua mnaenda kujaza mitumbo yenu huko, mkiharisha tu mkaflashia, alafu huko mnatuzimia upumbavu, upumbavu, usumbufu, usumbufu wa baba Kenan. Washa umeme wapuzi, mnatupa umeme, mnatugaia. What kind of power is this? So poor, mnatuashia sasa hivi umeme mdogo wapata, yani hey, AC doesn't work, we are dying of heat. La, ya Rabbi, wapuzi wakubwa nyie, kazi kula dhulma tu, na ndio inakutoeni roho hii, wapuzi wakubwa. Afu mkae pale umeme kiwango tunayo Zanzibar. Kama hamwezi imewashinda, semeni wawekwe watu wengine, wapuzi wakubwa ni nani tena. Wacheni umeme sasa hivi, mahamisi ni nishamaliza. Sasa nipige tena niambiwe oh, umeme samahani, usumbufu, usumbufu. Unanigaia we umeme, eh? Unanigaia na kuomba maimani nitoe na uhanisi unifanyie. Niwashieni umeme sasa hivi. We are human being, we cannot tolerate this upumbavu from morning until now. We cannot tolerate such upumbavu wenu huu, usumbufu wa nani? Pisheni huko pumbavu, tukati kuchukua pesa za watu alafu mkaapa usumbufu, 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 usumbufu. Fanya kazi huko, usikae ukatoa mimasu tu, aukwenda skuli wewe.